Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mimi kwa jina ninaitwa Mama Yanga Lialia. Kwa jina langu ninaitwa Tausi Muhammad. Mimi ninapenda Yanga Lialia.
Unapenda Yanga lialia. Uliangalia mchezo wa juzi?
Nimeangalia vizuri tu.
Umeuonaje?
Wewe sio mchezo, ule mpira wa Ulaya. Yaani Yanga sio mchezo mchezo saizi. Yanga ni pasi za Ulaya.
Pasi za Ulaya. Ndio zikoje hizo?
Wajuzi somiona mtangazaji habari. Mimi nilikwambia siku moja, ulinioji, nilikwambia hivi, Mwarabu yule ametufunga kwake, sawa, nyumbani kwake. Lakini wewe uliniuliza siku moja mtangazaji, nikamwambia hivi, Mwarabu hapa akija hapa atakuja kuuliza zile mbili alitufungaje? Sasa juzi ndo tumemwonyesha, sasa wewe una uwezo kutufunga sisi. Ulibahatisha tu kule nyumbani kwako.
Kwa hiyo sasa hivi yoyote aje.
Mimi yoyote aje, mimi namfumua kwa mpira huu. Wewe angalia Aziz Ki hajaanza. Na Jabu hajaanza. Tumemwanzisha Baka, ni watoto wadogo wadogo. Fikiriaje ile mpira? Unachezaje Yanga? Yule anaitwa Nabi, Nabi, yani nabii, anaujua mfumo wa mchezo.
Kwa hiyo kocha Nabi ategemei mchezaji.
Yeye ategemee mchezaji yoyote anakimweka moto tu.
Sio lazima mpaka Aziz Ki awepo kwenye mechi zake.
Hapana, Aziz Ki amekosa mechi ngapi hapa na mambo yanonyoka. Aziz Ki anaanza benchi, watu wanaweka watoto wadogo, mambo yanaweka. Kuna dogo mmoja anaitwa Msonda. Wewe mtangazaji habari unamjua kazi yake. Ana goli 10 toka amekuja dirisha dogo Yanga.
Msonda huyo.
Msonda. Goli 3 kuni ligi kuu ABC, 4 kuni Azam Revolution, 3 kuni shirikisho. Ukijumulisha ngapi hizo? Kaja dirisha dogo tu.
Kumbe unafuatilia sana mpira.
Vibaya sana, nafuatilia vibaya sana.
Kwa hiyo hii Yanga sasa hivi tuifananishe na klabu gani labda hapa nchini?
Yani hapo ukifananisha Yanga kama nani Barcelona.
We, Barcelona.
Yani angalia mpira wake unaonyesha tu Barcelona. Yani hata kama hutaki ta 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 ta. Yani ukimwangalia huyo Diarra tu anampelekea gazeti anasoma, hana shida.
Kwa hiyo hata kama mechi kubwa lakini Diarra anasoma gazeti.
Yeye mimi nakwambia mimi yoyote robo fainali aniletee mimi nafumua ndani na nje.
Au ogopi?
Siogopi.
Mchezaji gani anakukosha sana sasa hivi?
Mimi mchezaji ananikosa sana Msonda.
Kennedy Musonda.
Vibaya sana, yule mtoto anajua kufunga magoli. Magoli yenyewe ya akili. Yule mtoto anajua kufunga magoli ya kichwa, yule mtoto anajua kuani, kwanza sio mchoyo, anajituma vibaya. Na wa pili ni Mayele. Wewe unamjua mwenyewe kazi yake Mayele. Yaani Mayele hata kama watu wanasema mchoyo, namba 9 ndo kawaida yake. Yaani akifika lazima afunge. Ila watu wanamlaumu Mayele mchoyo. Mayele sio mchoyo. Tunaangalia hata Ulaya, tunaangalia mechi ya Chelsea, tunaangalia mechi ya Man U, tunaangalia mechi ya Man City. Yule Haaland. Umeona Haaland? Yaani Haaland anafunga mechi leo, mechi nyingine anafungi. Ndo Mayele.
Kwa hiyo Mayele ni kama Haaland.
Haaland ya Bongo Mayele.
Vipi wale waliokuwa wanambeza Musonda kwamba anajua tu mikimbio hajui kufunga?
Asa maneno ya kutapatapa hata kunikanga yamo. So tunajua upande wa pili, wanajua ati Yanga hajui kusajili, Yanga wanajua kusajili. Na watu wale umemwona yule Msonda, sisi tunavunja hela. Yule Msonda tumeshavunja hela benki Zambia kule. Na yule nani baba nani boni wa mali yule tumevunja mikataba. Sasa Nabi anakuambia Dabi ambao mpange. Nabi anaangalia. Ipo siku akimpanga na Dabi utaona moto vile vile. Watu walikuwa wanamkosoa Lomalisa. Lomalisa si mchezaji, Lomalisa si mchezaji. Niliwaambia wana Yanga, niliwaambia watani zangu, Yanga wanaona mbele. Lomalisa ni mchezaji. Yule kaja Bongo, hali ya hewa tu ninamchanganya changanya, lakini ikizoeana yule bomba la mchezaji.
Nani Amalisa. Hata na Doumbia juzi nimeenda kuangalia mazoezi Kigamboni. Yule ni mchezaji. Bila yani Nabi anamweka kwani.
Kumbe unaendaga hadi Avic Town
Naenda sokula kipita cheka kama naenda Buyuni. Naenda vibaya. Naipenda Yanga mama, Yanga inanijia raha.
kuliko timu nyingine.
Hamna lolote mimi utapa nani hawa anafunga bovu bovu goli 7. Mimi kama mimi mwanaume Chama angeniona kama mwanaume Chama, angemfunga Mwarabu hapa ningemwona yeye mwanaume. Yeye anakikuta vibovu vibovu hapa anapiga goli assist nini sijui, anajisifia Chama mzuri, Chama mzuri. Ana lolote yule.
Kwa hiyo Chama wa kawaida.
Kwa kawaida sana, angekuwa mzuri sangeendelea kucheza Warabuni huko. Kwa mfano amerudi hapa.
Kwa hiyo Chama asifananishwe na kama mchezaji gani wa Yanga?
Yaani mimi Chama hawezi kufananisha lolote kwa nchi kama Msonda. Yaani Msonda jini.
Msonda anakukosha sana.
Yaani vibaya sana yani mtoto. Yaani Yanga wameniletea mchezaji, yani yule ndo mchezaji.
Kwa hiyo kwani Simba wanaweza wakamtamani Msonda?
Yaani hata saa hizi, yani Simba anamtamani hata Nabi, anamtamani Mayele, anamtamani Msonda.
Simba.
Mpaka Lamalisa anamtamani.
Kumbe. Kwa hiyo robo finali mmeshaenda vipi mkikutana na timu ngumu ngumu huko mbele?
Yaani mimi nakwambia hivi mama, nchi sasa tumebadilika Tanzania. Sasa tunacheza mpira wa Ulaya. Sio Yanga ile ya zamani. Sasa Tanzania tumekuwa kwa mpira. Yaani sasa tuna marais vijana pale. Yaani kwa rais kijana, makamu rais kijana, msemaji chipukizi. Ujuaje Yanga? Tunaleta vifaa, GSM anamwaga hela.
Mchezo pesa.
Yaani kimwaga hela burudani utaiona uwanjani.
Sawa bwana, umetisha sana.
Na mimi utakuja kunitafuta tena. Siku tukifuzu robo finali tukimpiga yule ndani na nje, tukiingia nusu uje hapa.
Nitakufuata.
Uje uniulize maswali.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.